Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapendwa wafuatiliaji wa darsa yetu hii ya TAALIIMUL MUTAALLIM, ikiwa leo ni ukurasa wa 57. Tuko katika faslu nyingine. Faslu inazungumzia mambo yanayosaidia katika kuleta riski na kufanya wepesi riski. Kama tunavyofahamu kwamba masala ya riski tayari yameshapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila mmoja atapata riziki yake kiasi fulani tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Na ndio maana tunaambiwa riziki ya mtu ikimalizika, mtu huyo atakufa. Na katika zile athari na akhbari zinazoelezwa kuhusiana na hali inayomkuta mtu anayetaka kutoka na roho, basi na hizi pia zinaelezewa kwamba malaika wale wa riziki wanakwenda wakija pale wakimwambia mgonjwa yule, tumehangaika vya kutosha, angalau tupate japo punje moja tu, lakini kwa ukweli tumekosa. Kwa hiyo huyu bwana hana tena riziki katika dunia hii. Kadhalika malaika wa kila jambo miongoni mwa mambo watakuwa wakifanya hivyo, kuonyesha kwamba zikimalizika zimemalizika zilizokadiriwa. Lakini tukisema haya ni mambo yanayoleta riski, haya mambo yanayoondoa riski, yanayopunguza, maana ni kule kuzifanya wepesi zile riski upatikanaji wake na kuzifanya ngumu. Kila mmoja anapata riski yake hiyo hiyo. Ukipangiliwa wewe ni mtu wa kupata shilingi 10 kwa siku, utapata shilingi 10 kwa siku. Lakini waipataje? Leo hii kuna mtu mwingine anashinda akipiga zege, aidha kuchanganya kokoto au kubeba ndoo ya zege kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni. Mshahara wake kwa kazi hiyo ni shilingi 10,000 au 20,000. Sawa, eh? Na kuna mtu mwingine anafanya kazi ambayo kazi hiyo pengine ni masaa mawili tu, anapata shilingi 20,000. Hana kazi nyingine, kazi yake ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kipato chake kwa siku yeye ni 20,000, na yule mwingine kipato chake kwa siku ni 20,000. Lakini iangalie 20,000 ya yule mpiga zege na shilingi 20,000 hii ambayo pengine labda ni mwalimu, kazi yake ni kusoma dua, lakini dua zake anamsomea mtu dua anapewa shilingi 20,000. Amesoma Wasilatu Shafi, surati Yasini na nini, amemaliza. Lakini kwa bahati mbaya hana wateja, ndio eh? Atakaa wiki nzima au siku mbili ndo anakuja tena mtu mwingine anamsomea dua, anapata 20,000. Kwa hiyo kwa matumizi yake ya kila siku 20,000 inamtosha, sawa eh? Hana ziada. Kwa hiyo unakuta kwamba riski ni ile ile, kwamba wewe riski yako ni 20,000 kwa siku na huyu riski yake ni 20,000 kwa siku, lakini huyu anabeba zege mpaka ikifika jioni kichwa hiki nywele nyingine hazioti hapa, zishakuwa tayari chronic. Kwa hiyo tunapozungumza kuna mambo yanaleta riski, yanaondoa riski, yani maana yake ni kwamba kufanya wepesi na uzito. Na ndio hivyo hivyo, kuna mafundi wengine ni mafundi umeme, unamuita anakuja tu, bana umeme wangu tangu jana uwake, anakuja na korokocha korokocha, mara kachomoa fuse kaichomeka tena, hii imekufa bana, waenda nunua nyingine 20,000, ukija mbandika, akiichomeka pale umeme umewaka, wampa 5,000 au 10,000 kwa siku. Anapata hiyo kazi mara mbili au mara moja tu, ndio eh? Amepata 15,000 eh? Lakini wewe ambaye wabeba zege ni asubuhi mpaka ifike tena, ikifika saa 7 ukienda kuswali, kuna wengine wanaachishwa kazi, wale saidia fundi wengine wanaachishwa kazi kwa sababu eti tu muda wa swala anaenda kuswali. Ah bwana, wewe utatuchanganya bwana, si ndio eh? Sasa angalia kazi hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia mambo yanayoleta riski na yanayoondoa na yanayo nini, hatusemi kwamba kuna kitu kipya katika mambo masala ya riski, lakini Mwenyezi Mungu atakutilia wepesi kwenye ile fungu ulilokuwa umekadiriwa, utalipata kwa wepesi au utalipata kwa uzito. Na katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea riziki yako kwa uwepesi pia ni kushikamana na dini na ukafanya kazi ya dini, pia Mwenyezi Mungu ataileta riziki yako kwa wepesi. Hilo sio jambo la kujificha. Ukawa wewe umesoma na unafanya kazi ya dawa, basi ukiwa umepata taufiki ya kufanya shughuli nyingine utafanya, lakini ukaona mimi ufanisi wangu ili nifundishe vizuri ni lazima niwe na wanafunzi muda wote.
Basi kuwa na wanafunzi muda wote, na Mwenyezi Mungu atakupa riziki, utakula muda wote. Wala si jambo la ajabu hilo. Watu wote wanaishi katika mambo kama hayo, na utajikuta sawa eh? Ndio kama sisi wengine tunaishi, hatuna biashara, hatuna kazi, lakini tunaishi. Atahaddathu bi ni'matillahi shukru. Leo hii kuna mtu mwingine anafanya kazi ya dharubu mpaka mkono ukiuangalia huu unasema huu ni mkono, umeona mkono umekuwa na athari ya ile kazi anayoifanya mwenyewe. Si mikono yetu iko hivi, hatusemi kwamba tumelegea. Ukiniingiza baharini mimi navua sasa hivi, ukiniingiza pwani huko nchi kavu na kata mkaa, lakini kwa sasa hivi nafsi wakati naweza kusema sifanyi kazi ya dharubu, kwa sababu kazi yangu ninayotumia ni ulimi na macho na tuseme labda pumzi, ndio rasilimali au ndio nyenzo za kazi yangu, kwa nazitumia hizo. Lakini Mwenyezi Mungu anaileta hapa hapa riski. Tuona amechelewa chelewa kuleta kidogo, mwambie bwana aliye, mwambie baba bwana, na miezi mitatu wewe, hebu lete japo ya mwezi mmoja kweli. Mambo yanakwenda hivyo hivyo. We nani Ibrahimu, vipi mzee amesahau nini? Mambo yanakwenda. Kwa hiyo ukiamua kuifanya kazi inakaa na mambo yanakwenda. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya riski, kwamba kuna mambo yanaileta riski kwa wepesi na kuna mambo yanaitilia uzito. Alfaslu thalith ashara fima yajlibu rizqa, katika yanayoleta riski, wa ma yamna, na yanayozuia, wa ma yazidu, na yale ambayo yanazidisha katika riski, wa ma yazidu fil umri, katika yanayozidisha katika umri, wa ma yankus, na yanayopunguza umri wako pia. Na kwenye masala ya umri pia kuna maelezo kwamba umri kila mmoja ana umri wake. La yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajalu, sawa, likulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluha la yastakdimuna sa'atan wala yastakhirun. Kwa hiyo tunafahamu hivyo. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, mbona kuna yanayoleta yanayoongeza umri na kupunguza? Ni kubarikiwa. Unaonaje mtu akawa amekaa duniani miaka 10 lakini ana thawabu 2 tu, na mwingine amekaa duniani miaka 3 ana thawabu 1000. Basi huyu ndo tunaambiwa umri wake umezidi. Huu mwenye miaka 3 umri wake umefanyaje? Umezidi kuliko yule mwenye miaka 10, kwa sababu umekuwa na baraka, umefanya mambo mengi zaidi. Na aghalabu kinachofanya mambo mengi ni kikubwa, kinachofanya mambo mengi ni kingi, si ndio? Kwa hiyo mwenye umri mdogo lakini kafanya mambo mengi, tunasema huyu umri wake umezidishwa. Na wewe ukiyafanya haya unayoambiwa yanaleta riski na yanaongeza umri, maana yake bila shaka utajikuta umeweza umri wako huo huo ulionao, umefundisha wanafunzi wengi, umri wako huo nao umeswali swala nyingi, umri wako huo ulionao umefanya ibada chungu zima, kapu limejaa. Mwingine ana miaka milioni hana alichokifanya. Thumma la budda litalibil ilmi min al-quti, kisha hapana budi kwa talibul ilmi na chakula. Talibul ilmi lazima apate chakula, wa maarifati ma yazidu fihi, na kujua kile ambacho kinazidisha katika chakula. Ni vyema tukawa tunajua jambo hili nikilifanya nitapata chakula kwa wingi, kwa sababu si ni binadamu bana, tunataka kula, sawa eh? Kwa lazima tuambiane haya ni mambo muhimu tuyajue. Ukiyafanya hayo napata wama yazidu fil umri, na yanayoongeza katika umri wa siha na katika siha. Liyatafaragha talibul ilmi lisai ila gharadhi, ili apate nafasi talibul ilmi kuhangaikia lengo lake, ili aweze kuendelea katika ile lengo lake, ni lazima apate chakula, awe ameshiba, awe ana siha ya mwili. Unaweza kushiba lakini kama huna siha ukawa umelala tu ndani humo. Wa fi kulli dhalika, na katika yote hayo, sannafu, wametunga mashekhe kutuban, vitabu. Fa auradtuha huna, nikaleta hapa baadhaha, baadhi yake, ala sabili ikhtisari, juu ya njia ya ikhtisari, kufupilisha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaruddu alqadara illa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakirudishi kadari ila dua, kwamba Mwenyezi Mungu alikushapanga jambo hili liende hivi, hili liende hivi, lakini kuna uwezekano likaenda vingine, kitakachoweza kusababisha hayo ni dua tu. Wala yazidu fil umri illa albirru, na haliongezi katika umri ila wema. Tenda wema, umri wako utaongezeka. Fa inna rajula La yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, hakika mtu huwa akanyimwa riziki kwa sababu ya makosa yanayompata, madhambi yanayompata. Amefanya dhambi hili na lile, anapunguziwa katika riziki yake. Thabata bihadha alhadith, asema imethibiti kwa hadithi hii, kumethibiti kwa hadithi hii anartikaba dhambi, kwamba kutenda dhambi sababu hirimani riski, ni sababu ya kunyimwa riski. Katika mambo ambayo yatakufanya riski yako iwe ngumu, iwe nzito, ni madhambi. Dhambi la namna yoyote, dhambi la kusema uongo, dhambi la kusengenya, dhambi la kuzini, dhambi la kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya maasi, itakusababishia riziki yako kuwa ngumu, hususan hasa hasa alkadhiba, uongo. Fa innahu yurithu alfaqra, huleta ufakiri. Wakad warada fihi hadithun khasun, na imekuja katika hilo hadithi khas. Wakadha naumu subha, vile vile kulala asubuhi, yamnau rizqa, kunazuia riski. Ukimaliza kuswali swala ya asubuhi, soma, fanya adhkari. Kama yote hayo bahati mbaya ni magumu, fanya kazi zako za mikono. Una kijibustani chako nje, lima lima. Usirudi kitandani kulala baada ya swala ya asubuhi. Wa kathratu naumi turithu lfakra, na kulala sana pia kunarithisha ufakiri, hata kama iwe ni hiyo mchana hiyo na usiku, sawa eh? Wa faqada alilmi aidha, na vile vile kunarithisha kukosa ilmu vile vile. Qala alqailu, amesema msemaji, sururu nnasi fi lubsi libasi wa jamu lilmi fi tarki nuasi, furaha ya watu ipo katika kuvaa mavazi. Mimi mwenyewe hapa nina furaha kubwa sana kwa sababu nimepiga koti langu hapa, uongo kweli? Lakini asema jambo ambalo litasababisha kuikusanya elimu nayo kwa wingi, fi tarki nuasi, katika kuacha nini? Usingizi. Sururu nnasi, furaha ya watu, fi lubsi libasi, ipo katika kuvaa mavazi. Wa jamiu ilmi, na kuikusanya ilmu, fi tarki nuasi, iko katika kuacha usingizi. Waqala ba'dhuhum, baadhi yao akasema, alaisa min alkhusrani anna layaliyan tamurru bila naf'in, hivi si katika hasara kwamba nyusiku tamurru bila nafi, zinapita pasi na manufaa. Unalala kuanzia saa 3 kamili unaamka saa 11 kama ni mtu wa kuswali. Watuhusabu min umri, na unahesabiwa kwamba ni katika umri wangu. Kesho kutwa ambao ushaishi miaka 10, ushaishi miaka 15, ule usiku umepita hukuingiza lolote. Kumbe uingize japo istighfari, uingize japo takbiri na tahalili, uingize japo aya mbili za kuhafidhi, uingize japo mafuhumu mawili ya katika fiqh yako, umeona eh? Alafu ndio ulale. Lakini we baada ya kuwa mchana tumesoma hapa, usiku sasa, ule usiku wewe ulipomaliza kupika chakula chako ukala, nini tena umepata nini? Kwa hiyo lazima uhakikishe unajitathmini. Ndio maana nasema hivi si katika hasara, maanake hiyo ni suali kwa maana ya nini? Ya habari, hiyo ni hasara. Sawa eh? Basi inshallah tuishilie hapa kwa leo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.